Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 29 Julai. Wazo letu, unapokuwa na jambo dogo zuri lithamini. Unapokuwa na jambo dogo zuri lithamini. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 33. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Ndugu msikilizaji, katika hadithi za Kiyahudi ambazo hazikuandikwa katika Biblia, kuna hadithi isemayo Musa alipopiga maji yake na fimbo katika Bahari Nyekundu, maji hayakugawanyika ili wana wa Israeli wapite, bali mtu wa kwanza alipotangulia na kuingia majini ndipo maji yakagawanyika. Hatua ndogo hiyo ilikuwa ni muhimu. Mwanzo wa mkeka chane mbili. Usidharau mwanzo wa jambo lolote lile, hata mbuyu huanza kama mchicha. Picha ya chachu ni picha ya ustawi. Ufalme wa Mungu unahusishwa na ustawi wa mtu binafsi na wa jamii. Mambo madogo madogo yanaunda mambo makubwa. Punje ya haradali, yaani ufalme wa mbinguni, huota na kuwa mti mkubwa ambapo watu wa kila tamaduni na wa kutoka kila taifa wanaweza kukaa. Kama watu tunataka kufikia mambo makubwa, unajua, mawazo makubwa, nyakati kubwa, maisha makubwa, na wakati huo mambo madogo hayatiliwi maanani, tunarudi nyuma. Mambo madogo madogo ni daraja la kufikisha kwenye mambo makubwa. Kwa Mungu, mbele ya jambo zuri dogo kuna alama ya kujumlisha, kuna nyongeza, kuna ziada, kuna faida. Na mbele ya jambo baya dogo kuna alama ya kutoa. Mtakatifu Marta ni mfano wa kuigwa wa mambo madogo madogo. Alimpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Marta alimpokea kama ilivyo desturi kuwapokea wageni, lakini zaidi hayo alimpokea kama mtumishi ampokeavyo Bwana, mgonjwa ampokeavyo Mwokozi, kiumbe ampokeavyo Muumbaji, mwenye kuhitaji chakula cha roho alimpokea mwenye njaa mwilini. Tafakari na kujioji. Ni mifano ipi inayoonyesha kuwa mambo madogo ni ngazi ya kutufikisha kwenye mambo makubwa? Unafananishaje Agano Jipya na chachu? Hadithi juu ya kupiga hatua ya kwanza inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, uwepo wako ndani mwetu ni chachu inayobadili maisha yetu. Tusaidie kubadilika na kuthamini mambo madogo madogo. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapokuwa na jambo dogo zuri lithamini. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.